Maumivu yatupe hasira za kusajili vyuma ni maneno ya Edgar Mtawala, ambapo ameweza kutoa maoni yake kwa kuandika waraka mrefu zaidi. Anadai kwamba mbali na maajabu na bahati ya football, RS Berkane wamewaachia vitu vingi Simba, kuanzia kwenye uongozi, uwekezaji, thamani ya kikosi, quality, namba, ubora wa benchi la ufundi, uzoefu, ukomavu wa kocha na wachezaji kwenye michuano ya kafu na hatua hizi za fainali. Fainali tano, vikombe vitatu. Wakati mwingine sio kwamba kocha Fadlu hataki kufanya sabu, akigeuka kwenye mbao ndefu haoni mtu wa kuongeza kitu uwanjani. Sio kwamba Jean Charles Ahoua mchezaji mbaya, lakini haitendei haki kabisa jezi namba 10 ya Simba Sport Club ndani ya uwanja. Simba ilikamata game kipindi cha kwanza, pengine alistahili kuondoka na goli mbili, ila makosa ya kuchelewa kufanya maamuzi na kuchezesha timu kwa uharaka na wa namba 10 na finishing kutokuwa nzuri ikawa ni hivi. Bado timu zetu hazijawa sumu ya upambanaji, nguvu ya kasi kucheza hizi, hasa wanapokutana timu za Algeria, Morocco na Misri, kitu ambacho alisema pia aliyekuwa kocha wa Yanga Ramovic. Chama alitamba hapa ila akakosa namba Morocco, Miquissone Misri. So kuna kitu bado kinakosekana kwenye ligi yetu. Kwa mjibu wa mchambuzi huyo, anaendelea kudai kwamba refa ni kama alipewa jina la Kagoma kabla hata ya mchezo, wakijua ile ndiyo injini ya Simba na red card faulo ya kawaida mno. Hongera Simba sana, Simba Sport Club. Nasema tena Simba na Yanga mpo sehemu nzuri ya kuanza kubeba haya makombe. Tuwekeni mpunga, tufanye usajili mzuri, vyuma haswa vya kubeba haya mataji, aliweza kuandika wakati akitoa maoni yake hayo kutokana na fainali ya Simba na Berkane.